Evas Tizon Mgala. Swala la stendi kuhamishwa kutoka Tunduma kupelekwa pale Mpemba, swala lilikuwa zuri. Nafikiri hili swala yani limekosa ushirikishi, ndio maana unaona wananchi wanakuja kushituka baada ya stendi kuhamishwa hapo kupeleka kule, wameshtuka. Lakini tuachane na hilo, tayari limeshafanyika. Tuone suluhisho ni kwamba namna gani serikali inaweza kufanya au kuwasaidia wananchi ili waweze kusafiri kwa gharama zile zile. Mimi nafikiri kwamba kuwe na namna kwanza viitishe hivi vyama au wananchi kuchukua maoni yao maeneo husika. Kwa mfano kama Tunduma nzima, kuwe na muda kwanza, kama ni wenye zamana zao wachukue maoni ya kwa wananchi. Wakishachukua maoni kwa wananchi, basi waingie kwenye vikao ili waweze kuchuja yale maoni. Hakuna namna nyingine, kwa sababu kile kitakachokuwa kimefanyika kitakuwa kimetoka kwa wananchi, na baada ya wao watatumia wataalamu kutafsiri namna gani ili kuzirudisha gharama ziwe pungufu. Kwa mfano sasa hivi watu walikuwa wanatoka Tunduma wanaenda Vwawa au pale Iboya kwenda kuchukua hizi biashara ndogo ndogo hizi, lakini sasa hivi wanakwama. Si wenyewe tumekuwa mashuhuda, wanakwama kwenda kuchukua kiasi kwamba akitoka pale achukue yule mtu ile bidhaa kuisogeza barabarani, kutoka pale ashushie Mpemba, kutoka Mpemba aje huku, na huku atakuwa hajafika, anatakiwa tena achukue usafiri mwingine kutoka hapo kupeleka sehemu ambako anaweza kuuzia, na bidhaa zingine zinakuwa kama mparachichi na vitu vingine kama ndizi. Kwa hiyo niombe ifanyike mikutano na kusikiliza kero za wananchi, ikiwa ni pamoja na hilo, kwa sababu limekuwa kero sana.